Tuache matendo ya ukatili, ubakaji, ulawiti. Jamani, kama unampenda mwanamke msichana, fuata zile taratibu. Kama unashindwa kunani, basi mwambie rafiki yako akusaidie, au sio? Sasa unabaka wa nini? Wako wengi. Kama unaona mdomo wako huwezi kuongea, basi una nani? Unamwambia rafiki yangu mimi siwezi, nataka mchumba, au sio? Atakusaidia. Ukishindwa njoo kwangu nitakusaidia. Mbona mpigi makofi sasa? Kuliko kubaka, wewe njoo tutakuwekea, tutaunda kakamati. Tutaunda kamati mwenyekiti. Tuunde kakamati kwa watu ambao wana tabia za kubaka waache. Kwa hiyo wataalamu ambao wanajua kuongea, kuna wengine waongeaji wazuri, tutawatumia hao ili wawatafutie wachumba. Mnaonaje? Kiongozi atakuwa nani? Nani? Ah, huyo hakutaki bwana. Wewe wameshakuchukia. Kwa hiyo sasa tuache tabia za kubaka kwa binti wadogo, ni kero na ni dhambi na ni kosa kubwa. Umeona matukio hiyo binti alivyobakwa, yule mtoto mdogo, tumehangaika sana mpaka vurugu zikatokea, amani na nini sasa, lakini sisi wote marafiki, tuko pamoja na nyinyi. Au si jamani? Hizo tabia tuache. Kwa hiyo mambo ndio zungumza, tukiyazingatia mambo yataenda kuwa vizuri. Lakini tushirikiane na jeshi la polisi, toa taarifa. Nashukuru kuna watu wengine wanipigia simu, niwashukuru sana kwamba kuna wahalifu huku, siwataji rafiki yangu, nakushukuru kwa kunipigia simu na kuona hapo, sikutaji lakini kwa sababu umemwangalia sana, au sio? Taarifa za uhalifu na uhalifu muendelee kutupa.